Naam, tuangazie ama tusalie katika masuala haya ya mswada wa fedha ambapo mpenzi mtazamaji, kwa miaka mingi nchini maandamano yameandaliwa na viongozi wa siasa na wakiwa basi wana usemi mkubwa wa kisiasa kudai mabadiliko ya kijamii na uongozi. Na mtazamaji, kilichoanza kama hasira kwenye mtandao wa TikTok kuhusu mswada wa wenye utata wa fedha 2024 umebadilika na kuwa uasi bila ya kupangwa na vyama vya kisiasa. Kizazi kipya cha waandamanaji wachanga humo nchini, wanaume kwa wanawake, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisalia kimya kwa masuala ya uongozi na serikali, hasa wale wa kizazi cha Millenia na Generation Z, ukipenda Gen Z, kimeibuka na kulazimisha serikali kubadilisha mipango yake kuwatoza Wakenya ushuru uliokithiri au kuondoka mamlakani mara moja. Kizazi hicho basi cha Gen Z kwa sasa na Millenia ndio wamekuwa semi vinywani mwa wengi raia kwa viongozi mpaka bungeni. Waandamanaji vijana maarufu kama vizazi vya Millenia na Gen Z, kwa kurejelea neno lililotumiwa kwa ujumla kuwaelezea wale waliozaliwa mwishoni mwa mwaka ama miaka ya 1990 na mwanzoni mwa miaka ya 2000 mpaka 2012, walijitokeza kwa wingi wakiapa kuhakikisha kwamba kutoridhika kwao hakuishii kwa alama ya reli tu au hashtagi au vibonzo vya kejeli mitandaoni. Kilichoanza kama hasira kwenye mtandao wa TikTok na X au ukipenda Twitter kuhusu mswada wa tata wa fedha wa mwaka 2024 kimebadilika na kuwa uasi mkubwa wa vijana nchini Kenya. Wanaume kwa wanawake wa kizazi cha Millenia na Generation Z au Gen Z kwa siku ya tatu Alhamisi ya Juni 20 waliandaa maandamano kupitia mitandao ya kijamii wakiungana katika wito wao wa umoja wa mabadiliko ya mswada wa fedha wa maandamano katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Mswada huo unapendekeza ushuru zaidi katika bidhaa tofauti tofauti nchini. Maandamano hayo yalishuhudiwa miji ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kericho, Eldoret, Kisii, Meru, Bungoma, Kilifi, Lamu, Thika na Nanyuki miongoni mwa miji mingine. Kilichoshuhudiwa, wataalamu na wakosoaji wanasema ni historia, kwani hakijawahi dhaniwa kingefanyika, ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya vijana wa kizazi cha Millenia na Gen Z wamekuwa wakionekana kuwa kimya kila masuala ya siasa, serikali na uongozi yanapozungumziwa. Wengi wao walikuwa wakiandamana kwa mara ya kwanza na kutikisa mabango yenye maneno kama vile usilazimishe ushuru, kataa mswada wa fedha 2024, Zakayo shuka, huku wengine wakiimba Ruto lazima aondoke mamlakani.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable
Bungeni, wakati wa mjadala wa mswada huo wa fedha wa mwaka 2024, baadhi ya wabunge wamekiri kuwa kizazi hicho cha Gen Z na Millenia cha vijana wameashiria demokrasia kwa kuandamana na kufanya jambo ambalo halikudhaniwa lingeweza kufanyika.
Is that we should not subject ourselves to the pressures that are being implemented by the IMF on funding conditions that they are giving to this country. Honorable Speaker, I want to thank the Gen Z and the people of Kenya.
Gen Z are free to picket, they are free to move around, they are allowed to come even up outside the gate of Parliament.
There were some demonstrations around Parliament and in the CBD. Very, very peaceful demonstrations. In fact, the police who provoked them and eventually arrested very many of them who are innocent.
Honorable Speaker, just to speak to the Gen Z, I hear they have been referred to Gen Z, Honorable Speaker. I want to appreciate that particular.
Barabara kuu ya Thika Road ilishuhudia msongamano mkubwa wa magari jijini Nairobi kuelekea Thika kufuatia maandamano mjini Thika katika kaunti ya Kiambu. Juhudi za waandamanaji hao kuandamana hadi bungeni zikizimwa na polisi wakitumia maji ya kuwasha kuwazuia zaidi ya vijana 200 waandamanaji waliokamatwa na wakiachiliwa bila kushtakiwa.
Can the speakers direct the Inspector General of Police to withdraw the police officers who have made this parliament to be like a military installation, Honorable Speaker? It is an affront to our democracy.
Kwa vile maandamano haya yamekosa uongozi au kiongozi wa wazi na moja kwa moja, polisi wamepata ugumu wa kuwalenga waandalizi na viongozi wa maandamano hayo ambayo wakosoaji na wachanganuzi wa siasa na demokrasia wanasema huenda yakaleta mageuzi ya uongozi nchini Kenya, na kuna haja ya Rais William Ruto na kundi lake la viongozi kuwa na wasiwasi. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.